Kwa sasa basi tunasalia huko huko Pwani, kwani tunaarifiwa kwamba zaidi ya mwaka mmoja baada ya makazi yaliyokuwa kando ya barabara kuu ya Mombasa kuelekea mjini Mombasa kuelekea Malindi kubomolewa, bado upanuzi wa barabara hiyo haujaanza, na wakazi wa Bombolulu wanalalama kwamba shughuli hiyo imechukua muda mrefu kufanyika. Tuungane sasa na Francis Mtalaki ambaye amekuwa katika eneo hilo la Bombolulu tangu asubuhi. Mtalaki, pengine utueleze wenyeji wanalalama ni kipi haswa ambacho kinachelewesha shughuli hiyo? Maanake tunajua kwamba eneo hilo ni eneo ambalo lina shughuli nyingi za kibiashara na hakika kwamba kwa sasa biashara hizo zitakuwa zimedorora kwa namna moja au nyingine, na wahusika nao wanasema shughuli hiyo inatarajiwa kuanza lini?
Na wenyeji wameachwa katika njia panda, bado hawafahamu ni kipi ambacho kinaendelea kuhusiana na upanuzi wa barabara hii kutoka maeneo ya Lights kuelekea kaunti ya Kilifi. Na jinsi ilivyo kwa sasa barabara yenyewe, wanasema kwamba kuchelewa kwa maafisa ambao mwanakandarasi pia aliweza kupatiwa kandarasi hii bado hajaweza kufika, na jinsi hali ilivyo barabara iliyoko kwa sasa imeweza kuharibika, na pia upande ambao uliweza kubomolewa wale wafanyabiashara pia wanalalama, mbona mwaka mmoja baadaye hawajaweza kuona ujenzi ama upanuzi wa barabara hii. Lakini kwa sasa nipo na baadhi ya wanaofanya kazi katika eneo hili. Mami, tueleze jina lako.
Jina langu naitwa Elizabeth Mwende Musia. Mimi
Alafu sasa hii barabara inakuwaje na waathiri vipi? Manake naona pia vibanda vimerudi.
hiyo barabara inatuadhiri sisi wafanyabiashara, sababu kila wakati tunafunjiwa vibanda vyetu, tunaharibiwa mali yetu na tuoni chenye kinaendelea. Tunaregeshwa one to one, tunatafuta tena tunaregesha. Tukimaliza kufanya hivyo tunafunjiwa tena. Sasa imeturegesha zero.
Lakini mbona mfanye na hii inasemekana ni barabara ujenzi unafanyika hapa?
Ni kazi inafanyika barabarani ni sawa, lakini sisi na sisi wafanyabiashara tutaenda wapi? Tuanze kutengeneza barabara ndio tujue what next.
Na sasa wewe ungetaka nini kutoka kwa serikali?
Ha?
Ungetaka nini kutoka kwa serikali?
Mimi ningeomba serikali itupe msaada. Kama kuna mahali wanaweza kutupeleka ama watengeneze barabara tujue what next.
Asante sana. Songa hapa karibu. Majina lako yako alafu tueleze maoni yako.
Naitwa Benedict Mutunga. Hii barabara huwa inabomolewa kutoka wakati kwenda ule mwingine, na sisi wanabiashara wa hapa huwa wakibomoa wanaturudisha nyuma. Kile ningetaka niseme ni hivi, ingekuwa ni bora zaidi wakati wanakuja kubomoa hii, wabomoa wakati wanataka kutengeneza, si wakati itengenezwi imebomolewa. Tungeomba wabomoe wakati ule wanajua wamejitayarisha kutosha, pesa ziko, wakibomoa watengeneze.
Asante sana. Songa hapa pia wewe. Wewe utueleze labda nasikia wengine wanasema kuna hofu kwamba huenda pia ya makazi ambayo mengine yamesalia hapa yakabomolewa.
Mimi ni Frederick Otieno kutoka eneo la Bombolulu. Mimi ile kitu nataka ile idara ya barabara na anti-corruption wachunguze, watuambie ile wakati wanabomoa hii barabara, hiyo pesa inatumika inatoka wapi na inaenda wapi na nani wanapewa hiyo contract, sababu inabomolewa kwenda mara nyingi. Ikibomolewa inachukua muda kidogo, inarudi tena, wanabomoa tena, inakaa, inabomolewa, inarudi. Kuna watu wameajiriwa ambao wanabomoa tena, wakali sana, ni wengi. Sasa wakibomoa wanalipwa, na hii pesa inatoka wapi? Kwa idara gani? Na hii pesa si ni pesa ya wananchi? Watuambie pesa inachujwa na nani? Nataka watu wa anti-corruption wakuje watueleze kuhusu hii pesa inabomoa hii barabara, hizi nini, hizi vibanda na manyumba za watu. Hizi pesa huwa zinatoka wapi? Hii pesa ni pesa yetu, tunataka tujue hii pesa inaenda wapi.
Asante sana. Wewe labda tueleze upande labda wa msongamano huwa uko vipi nyakati za asubuhi na jioni?
Kulingana na barabara za Mombasa, asubuhi na jioni huwa ni shida, mpaka hata magari hayawezi enda, barabara ni mbovu. Mimi niko Mombasa hii kutoka mwaka wa 1999, barabara mbovu, wamevunja vunja barabara wakisongesha watu, na ni barabara watu wengi wanategemea kupata riski. Hamna lolote limefanyika mpaka wa leo. Kwa hivyo tuomba serikali ambayo iko sahihi. Nimemwona mzee wetu Uhuru, rais alikuwa anajua jana kwa TV, afanye juu chini hii barabara itengenezwe. La sivyo sisi watu wa Mombasa tutakuwa kama vile watu wa Garissa vile wamekoma. Hii barabara haitatumika wasipotengeneza.
Asante sana. Naam, ndizo semi kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Mombasa, na wanasema kwamba barabara hii Imeweza kuharibika, na licha ya mwaka mmoja basi kuweza kuahidiwa kwamba kutakuwa na upanuzi, kutakuwa na ukarabati wa barabara hii ambayo ni muhimu sana, ambayo inaweza kuwanufaisha wakazi wengi wa eneo la Nyali pamoja na Kisauni na pamoja na kaunti jirani za Kilifi, Lamu na Tana River, wote hupitia katika barabara hii, na ndiposa basi serikali ikaona kwamba kutenga mabilioni ya fedha, lakini mwaka mmoja baadaye bado ujenzi haujaanza. Kutoka kaunti ya Mombasa, Sema na Citizen inachukua mapumziko mafupi.